Kutoka kwako, neema yako itusaidie kuelewa mausia na njia unayotaka tuweze kwenda kwayo. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. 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 Naomba tuweze kuketi mbele ya Bwana. Fungua Ufunuo wa Yohana 2 mstari wa 18 hadi 29. Revelation chapter 2 verse 18 through 29. Revelation chapter 2. Revelation ni kitabu cha mwisho katika Biblia. Kwa hivyo najua hiyo tutapata sote. Chapter 2 verse 18 through 29. Tasoma tu kwa Kiswahili. Ufunuo 2:18 hadi 29. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira andika, haya ndiyo anenayo Mwana wa Mungu, yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto na miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa sana. Na yajua matendo yako na upendo na imani na huduma na subira yako, tena kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi yale ya kwanza. Lakini nina neno moja juu yako, ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli, yeye ajiitaye nabii, na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Nami nimempa muda ili atubu, wala hataki kuutubia uzinzi wake. Tazama, nitamtupa juu ya kitanda, na hao wazinio pamoja naye wapate dhiki kubwa, wasipotubia matendo yake. Nami nitawaua watoto wake kwa mauti, na makanisa yote watajua ya kuwa mimi ndiye achunguzaye viuno na mioyo, nami nitampa kila mmoja wenu kwa kadiri ya matendo yake. Lakini nawaambia ninyi wengine mlioko Thiatira, wowote wasio na mafundisho hayo, wasiojizua fumbo za Shetani, kama vile wasemavyo, sitaweka juu yenu mzigo mwingine, ila mlicho nacho kishikeni sana hata nitakapokuja. Na yeye ashindaye na kuyatunza matendo yangu hata mwisho, nitampa mamlaka juu ya mataifa, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, kama vyombo vya mfinyanzi vipondwavyo, kama mimi nami nilivyopokea kwa Baba yangu. Nami nitampa ile nyota ya asubuhi. Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho analiambia kanisa. Verse number 25, ila mlicho nacho kishikeni sana hata nitakapokuja. Bwana bariki andiko. Biblia ina mafunzo mengi na maelekezi mengi, na tena ina onyo nyingi inazozitoa kwa ajili ya watu wa Mungu kutembea katika njia ya Mungu. Na leo agizo ambalo nitazungumza kwalo ni agizo lililo katika verse number 25, ambapo linasema ila mlicho nacho kishikeni sana hata nitakapokuja. Kwa hivyo napenda kuongea kwenye kichwa cha ujumbe, shika sana ulicho nacho. Mahali tumesoma kanisa la Thiatira, kuna mambo mengi ambapo tunajifunza pale kuhusu neema ya Mungu iliyoshuka kwa ajili ya watu waliokuwa katika mji wa Thiatira. Kanisa la Thiatira was a very active church. Lilikuwa kanisa ambalo lilitenda mambo makubwa.
Tunasoma kwamba linatambulikana kwa ajili ya matendo yake, na walifanya kazi, walifanya kwa uaminifu, walikuwa na subira. Mahali pale tumesoma tunapata sifa kwa ajili ya kanisa la Thiatira. Ni kanisa ambalo likitaka kufanya jambo lilifanya. Ni kanisa ambalo lilikuwa kanisa la matendo ambayo yameweza kuzungumziwa mahali pale tumesoma. Kanisa ambalo likiweka wazo kwa jambo linahakikisha jambo hilo limetimia. Labda kama kanisa la Ahadi ambalo likisema tunataka tufanye kitu linatimiza kitu hicho. Lakini Mungu anapolitazama kanisa lake anatazama beyond the works of service. Anatazama zaidi ya matendo yale ambayo tunayoyafanya. Anatazama, anatafuta huduma. Unaweza kufanya vitu na isiwe kwamba unafanya huduma. Now, ministry is when you work as unto the Lord. Paulo anaieleza vizuri in Colossians chapter 3 verse 13. Anasema ya kwamba mfanyapo kazi hiyo ifanye kwa moyo, kana kwamba unamfanyia Mungu lakini sio wanadamu. There is a difference between works of service that are just for men and works of service that are a ministry to the Lord. Bwana asifiwe. Wakati unapofanya kazi kama huduma kwa Mungu, number one, hauhitaji kuwa recognized by men, because after all, it is not them that you are serving. Bwana asifiwe. You serve, hauhitaji kuonekana na watu. Unaweza kuwa mhuduma, unaweza kuwa unafanya huduma, lakini haufanyi ili uonekane na watu. Haufanyi ili uwe utambulikane na watu. Haufanyi ili uzawadiwe na watu. You don't do so that you are rewarded by men. Na kwa hivyo Mungu anatuita, wapendwa wa Ahadi, pamoja na wote wanaoona ujumbe huu, anatuita so that we may go beyond just works. Tuende zaidi ya kazi ya mambo tu tunayoyafanya, lakini tuweze kufika mahali ambapo chochote tunapokifanya tunakifanya kama huduma. In other words, watu waone wasione, bado nitafanya. Watu wa recognize wasi recognize, bado nitafanya. Watu waseme nimefanya vizuri, sijafanya vizuri, because I am doing it as unto the Lord. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tofauti ya kufanya tu kazi nzuri na kazi ya kusifiwa na kufanya huduma ni kwamba the focus of the work, and God is calling us that the focus of the work that we do, mahali ambapo shinikizo na mkazo wa kazi tunayoifanya, tunaifanya kwa ajili ya yeye. Praise the name of the Lord. Ya kwamba kama ni kuimba, hatuimbi ili tuonekane. Kama hata ni kutoa, hautoi ili uonekane, unatoa kwa sababu ni Bwana unayefanya kazi yake. Tunapofanya chochote kile tunachokifanya, kama wewe ni kiongozi, unapoongoza, unaongoza si kwa sababu nilichaguliwa. Unajua kuna wengine wanaongoza tu kwa sababu walichaguliwa, lakini unaongoza kwa sababu unataka Sababu gift ambazo tumepewa na karama ambazo tumepewa, the other Sunday nilipokuwa nikiongea nilisema kwamba kila mmoja wetu ana kitu cha kufanya katika mwili wa Kristo. Paulo akasema katika Waefeso 4 mstari wa 12 akasema kwamba kipawa ulicho nacho, the gift mliopewa, imepeanwa kwa ajili ya kuandaa kanisa la Mungu kwa ajili ya huduma, to build the church of Christ. Lakini ni lazima pia tujue, mpendwa, ya kwamba unapojitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, kazi yoyote ile haiwezi kuwa soft, haiwezi kuwa smooth. Unajua Ibilisi, wakati kitu kizuri kinafanyika, ni lazima Ibilisi aweze kuinua upinzani, ni lazima aweze kuleta opposition. Na kanisa la Thiatira ambalo tumesoma verse number 20 pale, Mungu anasema ya kwamba mnafanya vizuri. Verse 20 anasema matendo yenu ni mazuri, lakini nina jambo moja. Nasema yule mwanamke Yezebeli kati yenu. Na Yezebeli mahali hapa anaposema hivyo, God is not talking about Jezebel, just the name of the woman, but God is talking about Jezebel in terms of the character of that woman. Tabia ya yule mama. Kwa sababu ukisoma pale chini anaeleza, anasema ya kwamba she was an idolater, alikuwa mtu wa miungu mingine. Ukitaka kusoma habari zake unazipata katika Wafalme wa Pili 16, wa kwanza 16:29 hadi 33. Inaeleza ya kwamba mfalme ambaye alikuwa anaitwa Ahabu alipomuoa huyu mama anayeitwa Yezebeli, basi ufalme wa Israeli ukaweza kuumia. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yezebeli ali-influence Ahabu kuhakikisha kwamba number one, Naboth ameuawa. Yezebeli aka-influence Ahabu pia kuhakikisha kwamba manabii wa Mungu wameuawa. In fact, alitaka wauawe wote. Yezebeli alichukua powers ambazo hazikuwa zake. And friends, when the spirit of Jezebel is operating in somebody, ni roho ambayo inatumia mamlaka vibaya, ni roho ambayo ni a manipulative spirit. Na wakati Mungu anapotazama kanisa la Thiatira anasema mnafanya mambo mengi vizuri, lakini roho ya Yezebeli inaonekana katikati yenu. Do we have Jezebels in church today? Je, katika kanisa sasa kuna watu ambao wanatembea katika roho ya Yezebeli, waume kwa wake, ambao wanachukua nafasi ambayo si yao? Makanisa mengi yanapitia changamoto. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna watu ambao they are assuming powers that are not theirs. Wanachukua nafasi ambayo si yao. Wanasema wao ndio vigogo wa kanisa lile. Yawezekana hata si viongozi, lakini wanachukua. Kama Yezebeli hakuwa mfalme, lakini alimanipulate Ahabu kuhakikisha kwamba Israeli haijaenda kadiri Mungu alivyotaka. Na Mungu mwisho wa verse hiyo 20 anasema kwamba suluhisho ya pekee pale ni toba. Anasema nimewapa nafasi lakini hawatubu, nimewapa nafasi lakini hawagairi, nimewapa nafasi lakini wanaendelea. Ndio maana anasema wakiendelea katika hali hiyo, Mungu mwenyewe atadeal na wao. Mpendwa, shika sana ulicho nacho. Mahali pengine neno la Mungu linasema ya kwamba shika Nacho ili muovu asije akakunyang'anya. Hold fast to your crown. Ulicho nacho shika sana. Maandiko yakisema shika sana, kuna sababu. Je, mtu anawezaje kuchukua crown ama taji yako? Kuna njia mbili tu unaweza kumwachilia achukue taji lako. Number one, ukiona bad examples. That is interesting. Ukiwa katika kanisa lolote lile uko ndani, ukaona mifano ambayo unaona si mizuri, ukachomoka ukaenda kwa kanisa lingine, tena ukaona mfano si mzuri, ukachomoka ukaenda kwa lingine, tena ukaona si mzuri, ukachomoka until unasema nadhani nitakaa tu nione mahubiri kwa runinga. Your crown is gone. Bwana asifiwe. Unapoteza taji yako kwa kutazama watu wengine jinsi wanavyoishi, kutazama watu wengine jinsi wanatunza imani yao. Niliambiwa kuna mahali nilikuwa nimesoma hadithi ya mama mmoja ambaye alikuwa very honest. Alienda mbele ya mchungaji akamwambia, mchungaji, sitaki ukikuja kwa kanisa uone kiti changu kiko bure ukashangaa niko wapi. Nimetosheka na kanisa hili, ninaomba unipe ruhusa niende kwa kanisa lingine, kwa sababu hili kanisa limejaa midomodomo, watu tufitina twingi twingi, mimi siwezi kaa kwa kanisa kama hili. Mchungaji akasema, ninashukuru sana mama, ningekuwa na wamama kama hawa, kama wewe wengi hapa, who are as honest as you are. Lakini akamwambia mama, lakini nikupe homework. Kabla haujaenda, zunguka, tafuta kanisa. Ukipata kanisa ambalo liko safi kabisa, njoo uniambie. Na ukilipata usiingie huko, kwa sababu ukiingia huko wewe ndio utaharibu. Yule mama hakuondoka. Bwana asifiwe. Alikaa akajua, I need to work on myself, not on others. Bwana asifiwe. Wapoteza taji yako, unawacha crown yako inaenda, ikiwa focus yako ni watu wengine. Fulani anaendaje? Umesikia ule kiongozi, unapoteza taji yako. And the second thing, when you look at the leaders as examples to follow, of course, I'm not exonerating leaders. Tunapaswa kama viongozi kuwa mfano mzuri, ili washiriki wanapotutazama waone mfano mzuri. Lakini unaweza kuacha taji yako ikaenda ikiwa wewe macho yako, ikiwa standard yako ya wokovu, ikiwa standard yako ya Ukristo itakuwa ni watu wengine, because the real example for our walk in the Lord should not be any other human being. Paulo akasema katika Korintho wa kwanza 11, akasema nifuateni mimi kadiri ninamfuata Kristo, which means the standard is not your pastor. You may call him papa, you may call him bishop, but he is not the standard. The standard is Jesus. You lose your crown when you make human beings the standard of your faith, the standard of your Christianity. Your religion is good. Dini yako ni nzuri. In fact, kulingana na wewe, hakuna dini nyingine kama yako. But I want to tell you, my brother, dini yako is not the standard. Jesus is the perfect example. Jesus is the standard. Shika sana ulicho nacho mpendwa, kwa sababu Yesu pekee ndiye habadiliki. Maandiko yanasema yeye ni yule jana, leo na hata milele. Wanadamu watabadilika, dini zitabadilika, Lakini Yesu pekee habadiliki. Na kwa hivyo in verse number 25, mahali tumesoma, it is a command. Na command hiyo inasema shika sana ulicho nacho, shikeni sana mlicho nacho. Anasema hadi nitakaporudi. My question is, what do you have? Una nini kile ambacho maandiko yanasema ushike sana? Najua mwimbaji mwingine aliimba akasema, ninaye Yesu nimehakikisha, jemedari wangu nitashinda vita. Alisema ninaye Yesu, na kwa kuwa na Yesu nimehakikisha, I am persuaded. Paulo anasema ya kwamba I am persuaded, I know him that I have believed. Ninaye huyo Yesu na nimehakikisha yeye ni jemedari wangu, nitashinda vita. Ni nini hicho basi tunapaswa kushika? Ukisoma vizuri hata Gospels na zote zinatuelekeza katika kushika Yesu, ya kwamba ukishika Yesu, ndio maana hata Yesu mwenyewe alisema ukikaa ndani yangu na mimi ndani yako, which means you are inseparable. Umemshika yule Yesu. Mpendwa, we lose our hold on Jesus when we are carried away. Wakati ambapo tunapepesuka kwa mambo yanayofanyika karibu na sisi. Na Yesu, neno hili linakujia kanisa la Thiatira, linasema ya kwamba kile ulicho nacho shika sana. Kama kuna kitu ningependa ya kwamba kama washiriki wa kanisa hili tukishike sana, ni huyu Yesu. Bwana asifiwe. Yesu anasema shika sana ulicho nacho kwa until nitakapokuja. Maanisha kwamba kuja kwake ni dhahiri, kuja kwake ni lazima, kuja kwake ni kitu ambacho tunajua kitafanyika kwa sababu kimetabiriwa na kitafanyika. We lose our hold on Jesus when we become corrupt, when as leaders, kama viongozi, when we become corrupt and evil as praisers in the house of God, we lose our hold on Christ when we fall into immorality, when we fall into the praises of men. Na kama members wa kanisa, when tunapojihusisha katika dhambi, when we hold on to wrong things, we lose our hold on Jesus. Lakini leo Mungu anatueleza ya kwamba shikilia sana huyo Yesu, shikilia kitu ulicho nacho, kwa sababu hicho ndicho Mungu anataka atakapokuja siku ya mwisho. The only thing ambacho Mungu anataka tufanye ni kumshikilia huyo Yesu na kushika sana. Kuna vitu ambavyo vinaweza kutoa taji yetu. Nataka macho yetu yawe kwa ile taji ambayo Paulo anasema ninayasahau yote yaliyo nyuma yangu. Ninasahau the things ambazo nimefanya, both nzuri na mbaya, the accolades, the good things I have done. But Paulo anasema one thing ninafanya, ninachuchumilia ile meli iliyo mbele. I am pressing on for that prize that has been kept for me. Mpendwa, kuna thawabu ambayo imewekwa kwa ajili yako. Kuna crown ambayo imewekwa kwa ajili yako, na utaipata tu ile crown ikiwa utashika sana imani yako katika Kristo, ikiwa utashika sana huyo Yesu uliye nayo. We get strength to hold until he comes from his spirit. Bwana asifiwe. Kuja kwake Yesu Kristo ni kitu ambacho tunapaswa kukitazamia kama Wakristo. Kuja kwake Kristo ni kitu ambacho tunapaswa kuwa ni kitu we long for, we look forward. Na ikiwa tuna hilo azimio, ikiwa kuna hilo huo mtazamo, mpendwa, tutashika sana imani tulionayo katika Kristo. Ni kweli nilivyosema, Mawimbi yatakuja, magumu yatakuja, lakini hata yakija, we will not give up. Tunasema hadi Kristo atakapokuja. Majaribu yatakuja, huzuni, vitu za kuhuzunisha zitakuja, lakini hatutamwachilia Kristo wetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na Mungu anatazama kanisa la Thiatira na anasema, matendo nimeona tik, lakini ninaona kwamba kuna kitu ulichonacho cha thamani, kuna imani ulionayo ya thamani katika Kristo Yesu. Anasema hiyo shikilia, linda hiyo sana, ishikilie hiyo until Kristo atakapokuja. Na anasema ukishikilia hivyo katikati ya mateso na majuto, anasema nitakuinua, nitakufanya kuwa like the morning star. Yaani nitakufanya uweze kung'aa, nitakufanya uweze kuleta tumaini. Unajua, unapotazama nje asubuhi na unaona ile nyota ya asubuhi, inakupa matumaini ya kwamba sasa kuna pambazuka. Na mwandishi wa kitabu hiki anasema ya kwamba Bwana anasema atakufanya uwe kama nyota ya asubuhi, with a share in the kingdom that he will establish. Utakuwa wewe ni mshikadau katika ule ufalme ambao Bwana ataweza kuusimamisha. Wale ambao wametumia, those that have misused their and other people's authority, waliokuwa na tabia ya Yezebeli, Mungu anasema nimewapa nafasi ya kutubu. Oh, mpendwa, it is not too late. Una nafasi ya kutubu. Na mchana wa leo nataka nikupe hiyo nafasi kwa dakika chache ambazo ziko mbele yetu. Nataka nikupe hiyo nafasi kumwambia Bwana, ndiyo mikono yangu imelegea katika kumshikilia Kristo, na sababu nazijua. Unasema, I want to hold fast to what I have. I have Christ. I will not compromise my Christ. Nitatafuta kazi, itaonekana ni kama sipati, but I will not compromise my faith ndio nipate kazi. Nitashikilia Yesu wangu kwa sababu ninajua atanifanya kama nyota ya asubuhi. Nyota ya asubuhi inatoka after the darkest night. Unaweza kuwa unapitia usiku wa giza katika maisha yako na changamoto ziko sihaba katika maisha yako. It is an example of the darkest night which is just in the morning. Neno la Bwana linasema ukishikilia Yesu wako atakufanya kama nyota ya asubuhi. There is hope because Jesus is coming soon. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema ya kwamba wao washiriki pamoja na viongozi ambao wamekuwa na ile roho ya Yezebeli, ya kwamba ikiwa watageuka na kugairi, ikiwa tutageuka na kugairi, atatupokea na kutufanya washindi. Kwa hivyo we are not late. Mikono mpendwa, ambayo imekuwa stained na dhambi haiwezi kumshikilia Yesu. Kwa sababu gani? Sin makes Jesus slippery to you. Lakini leo hii tutasema, Bwana, nataka nikushikilie, which means nitachukua priority yangu itakuwa ni kukushikilia wewe. Ni wakati wa kutubu na kumgeukia Mungu. But unajua, you could be in church today or you could be listening to this sermon, but you don't have Jesus to hold on to. Kuna uwezekano unaweza kuwa wewe una dini, umeshikilia PAG ama umeshikilia hiyo dini yako, whatever it is. I'm calling on you today. Hauwezi ishikilia na ukashikilia Yesu. Shikilia Yesu kwanza. Bwana asifiwe. It is a matter of priority. The priority is we are holding fast to Jesus.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ikiwa kuna mtu hapa ambaye hana kitu cha kushikilia, nataka ni recommend kwako leo, shikilia Yesu kwanza. Na ukishikilia Yesu kwanza, ushindi ni sehemu yako, utukufu ni sehemu yako. Anaposema atakufanya nyota ya asubuhi, ni kwamba atakufanya ung'are mahali panapo giza. Sijui ni sehemu gani katika maisha yako ambayo ina experience a sort of darkness. Hold fast on Jesus and he will make you shine in that darkness. Leo nataka nikupe nafasi hii. Watu wa Thiatira walikuwa wameshikilia matendo yao na vitu walivyokuwa wakifanya vizuri, lakini Bwana akasema ni vizuri nimeviona, lakini nataka mshikilie kile mlicho nacho ambacho ni imani katika Kristo Yesu. Mpendwa, kama hujampokea Yesu kama Mwokozi wa maisha yako, you don't have something to hold on. Hapo ndipo tunaanza. Kupe nafasi hiyo that you can surrender your life to Christ so that you have something to hold on to. Wakati ulimwengu unashikilia vitu vingi, wewe una kitu cha kushikilia ambacho hakibadiliki. Unajua kuna watu katika nchi hii ya Kenya sasa hivi tunajiandaa kwa ajili ya uchaguzi, kuna watu ambao wanashikilia vyama vyao sana, lakini historia ya nchi hii imetueleza ya kwamba every election we have more than 10 new parties. Na almost all the other parties except kama tatu hivi zimeenda through the last three elections. Kwa hivyo shikilia Yesu ambaye habadiliki. Bwana asifiwe. Shikilia Yesu ambaye hageuki na wakati. Kama kuna kitu nataka kutuhimiza asubuhi ya leo ni kusema, Bwana, mikono yangu imeshika vitu vingi. I have lost grip on Jesus. Help me today. I want to loosen my grip on all other things. Anataka nimshikilie Yesu. Nataka nimkamate Yesu kwa sababu yeye pekee habadiliki na yeye ndiye atakaye rudi. Bwana asifiwe. Shall we be upstanding? Tuinuke kwa miguu yetu.